Si ni kweli? Sasa naomba unisaidie kitu moja. Nataka unisaidie kuabudu Mungu pamoja, si ni kweli? Na tuweze abudu Mungu kama tumefanya nini? Tumekaa, si ni kweli? Nataka tusaidie kuimba shuka Roho wa Bwana, shuka unitawale, shuka Roho wa Bwana, shuka unitawale. Si mko tayari? Basi tusimame tuimbe sote. Bwana asifiwe. Yeah. Achana makofi.
Shuka Roho wa Bwana, shuka unitawale, shuka
Makofi tu pole pole.
Shuka Roho wa Bwana, shuka unitawale, shuka Shuka Roho wa Bwana, shuka unitawale, shuka
Alafu unacheza tu pole pole.
Peke yangu mimi sitaweza Bwana, nimekukimbilia wewe tu Bwana, uniongoze katika safari yangu Bwana, shuka Baba, uniongoze, shuka Baba, wewe mwenyewe, shuka Baba, uniongoze, shuka Roho wa Bwana, shuka unitawale, shuka Shuka, shuka, shuka unitawale, shuka unitawale, shuka Roho wa Bwana, shuka unitawale, shuka. Maisha yangu Bwana yamekuwa ya kung'ang'ana, kila nishikalo limekuwa ni ngumu, hata watoto wangu wamekuwa ombaomba, nayo kazi yangu imekuwa ya kubangaiza. Shuka, shuka, kuone, shuka, shuka, uniokoe, shuka, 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 unitawale. Shuka, wewe mimi sitaweza, Bwana shuka, shuka, wewe mtetezi wangu Baba, shuka, shuka, uniongoze kwa safari yangu, shuka Baba.
Asante sana, mbarikiwe.
Wanafurahia kufika. Haleluya. Tunataka tuendelee kuwa watu wa furaha, ndio Roho Mtakatifu atuongoze, ndio tukue washindi kwa kila jambo. Kwa hiyo tunataka tupata somo letu katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana Mtakatifu 4. Fungua, alafu fungue 8 pia. 4 tunaanzia 8, alafu fungua tena Yohana 8. Kila mtu tumekupea nafasi.
Fungua alafu tuende kwa pamoja. Biblia iko kwa simu, kama una fungua, fungua, fungua. Najua umepata, wacha tusome.
Basi
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neema yako. Napoanza kutafsiri neno lako, naomba hekima na mamlaka kutoka kwako. Nafunja kila ngome za mapepo, upingamizi katika jina la Yesu. Nguvu za shetani zikapate kushindwa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
napata maandiko ya Yohana Mtakatifu 4 mstari mdogo tunaanza 8. Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawajachangamana na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, angelimuomba yeye, naye angelimpa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
Bwana Yesu asifiwe. Wanatuambia kwamba Yesu alipokuwa akiongea na yule mama Msamaria hakuwa anatambua anaongea na nani. Na wewe unaweza kuwa mahali umekaa pale, Yesu anataka kutembelea, Yesu anataka kutembea, lakini kama hujachukua imani na ujitakase, hautamtambua Yesu. Utakuwa tu kanisani lakini hujamtambua Yesu. Utakuwa hata unaruka lakini hujamtambua Yesu. Ni vizuri kutambua Yesu Kristo aingie ndani ya maisha yako, naye atakupea maji na ile kiu ambayo uko nayo ya magonjwa, ya shida mbalimbali itaondoka, maana maji yake inamaliza kila kitu. Unapokunywa laana zinaenda, ukikunywa ukimwi inaenda, ukikunywa uchawi unaenda. Haleluya! Tuendelee hapo.
Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena.
Bwana asifiwe. Wewe unaanza kusema mambo ya kale, mambo uliyozaliwa ndani, mambo ya mababu, mambo ya nani. Leo tunataka useme mambo mapya. Huyo alianza kumwambia story ya babu, ya baba, ya mama, lakini akamwambia Yesu, Yesu wa Nazareti ndiye anaweza kukuokoa, ndiye anaweza kutoa kwa shimo, ndiye anakutoa kwa mauti, ndiye atakutoa kwa laana. Kwa hiyo ukipokea Yesu, maisha yako inabadilika, na kila chochote utagusa kitabarikiwa. Katika njia zako zitabarikiwa, uzao wako utabarikiwa, maana umepokea Yesu. Yesu ni uzima, Yesu ni uhai, Yesu anakuweka uwe salama. Haleluya! Pokea Yesu siku ya leo, umwambie Yesu, ingia ndani ya moyo wangu, naanza kutembea na wewe mwaka huu. Nataka nitembee na wewe Yesu, nataka niwache usharati, nataka niwache uchawi, nataka niwache ulevi, nitembee na wewe Yesu, Yesu wa Nazareti. Maana huyo mwanamke alikuwa na mambo yake. Wacha tuendelee tuone alikuwa anaenda hivi hivi kwa sababu gani? Alikuwa anaogopa nini? Alikuwa anahofia nini? Kuna kitu alikuwa anahofia, ndio sababu alikuwa anaenda hivi hivi. Wacha tusome tuone.
Walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayempa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayempa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yaliyobubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji haya nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamuite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano, na yeye uliye naye sasa yeye siye mume wako. Hapo useme ukweli.
Haleluya! Alikuwa anaepa epa, anaepa epa. Hey, sababu alikuwa anajijua. Haleluya! Sasa Yesu amemtabiri, akamwambia nakujua ulikuwa unanipeleka hivi na hivi kwa sababu una wanaume wangapi? Sasa akamwambia enda leta mume. Unajua wakati mnafanya kiburi kwa Yesu, Yesu naye huwa anafanya kitu moja tu, na hiyo kitu inakumaliza kiburi yako. Bwana asifiwe sana. Alimwambia tu enda leta mume wako, maana alijua akimwambia hiyo
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Na Mungu abariki maandiko.
Yaani wewe unataka utabiriwe kwa njia gani? Bwana asifiwe. Wakati tunahubiri tunataja makosa yako, hiyo ni unabii. Unafaa kuchukua hatua na kuacha hiyo na kuchukua njia mpya. Lakini wewe umebaki kuwa kama jiwe vile bibi ya Lutu. Bibi ya Lutu alikuwa na majivuno, alikuwa mtu yani wa kumzaa mzaa. Bwana asifiwe sana. Akabaki akakuwa jiwe. Wewe umebaki jiwe katika kanisa, umebaki jiwe katika Ukristo, maana haubadiliki, hausituki. Unasema tu mimi niliokoka, hata kama niko na nyonga yangu, hata kama nafanya dhambi fulani, niliokoka. Okoka leo upya. Haleluya! Leo okoka upya. Ukiokoka upya utabeba mizigo yako uweke wapi? Hapa. Hey, weka hapa. Useme leo nabadilika, ndio utakuwa umeokoka. Kuokoka sio mtoto. Kuokoka ni kuacha dhambi na kuokoka kuita Yesu aingie ndani yako. Jana nilikuwa nafundisha watumishi nawaambia, mwingine anaimba na nini uliweka hapa? Haleluya. Watu wanaimba barabara haleluya, barabara ya Paulo wana, ya Paulo wana, ya Walango wana, ya Walango wana. Maana umekataa kutubu. Unaimba ikikurudia wewe mwenyewe. Haleluya. Ukiimba na watu iende kwa watu wenyewe wataipokea. Hata utawaambia tuseme amen, wenyewe watasema amen. Hata utawaambia piga vikelekele, wenyewe watapiga vikelekele. Hata utawaambia ruka, wenyewe wataruka. Sasa wewe leo unaamua namna gani? Unaamua namna gani? Unaamua namna gani? Ama nyinyi ni makuhani? Nyinyi ni makuhani. Walifanya nini Yesu? Haleluya. Hebu tuende kitabu cha pili. Tunaenda kitabu cha pili. Fungua Biblia yako. Bado leo ni Yohana. Haleluya. Unajua alikatwa kichwa siku moja. Tuko kwa Yohana. Yohana, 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 Yohana.
Yohana 8 naanza mstari mdogo 4. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii.
Watu tangu mwaka uliopita, tangu tuende sijui wote, bado umechukia mtu, bado unasengenya wenzako, bado unaongea vibaya kwa mwenzako, bado unachukia bwana yako, bado unachukia bibi yako, bado unaenda mpango wa nini? Wa kando. Lini utaamua na uamue na uokoke? Haleluya. Hata siku umepiga simu, alo, mmeamka, mmeamkaje? Tumeamka poa, tuko salama. Siku gani wewe utabadilika? Haleluya. Najua najua sauti. Wacha hiyo sauti yako tu. Wewe toka hapo tena lilia huko. Nitaamka salama. Bwana apewe sifa. Ukisikia kwa sauti umefinya ama hujafinya? Dindi. Asante. Haleluya. Na wewe unasema mtoto wangu unajua Jumatatu watoto wanaenda shule. Ninataka tufanye hivi na hivi mtoto aende shule. Wapi? Wameleta hata 2000 wakakupea ukasema hii itatosha. Sasa hii itatosha kweli? Haitatosha. Lakini yeye anatumianga tu kidogo kidogo lakini mingi. Asante. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu mwanamke mwenye tunasoma hapa alikuwa anafanya dhambi. Wale watu wengi wa
Aje. Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao.
Dhamiri zao. Kila mtu Mwenyewe. Wacha kushitaki mambo ya mwenzako. Wacha kuongea mambo ya fulani. Ongea mambo yako wewe mwenyewe. Sema mimi ni mlevi, mimi ni msharati, mimi ni muongo, mimi ni wavitina. Ongea mambo yako mwenyewe. Ambia mtu leo hii mwaka usiongee kwangu. Jiangalie ujishitaki. Haleluya. Jiangalie wewe mwenyewe ujishitaki. Pana shitaki tu, unajua mama bishop, unajua pastor fulani, unajua mshiriki fulani, na wewe. Haleluya. Na wewe. Bwana asifiwe. Na wewe. Haleluya. Uliza mwenzako na wewe. Watu wameshaishwa. Yaani kazi yao tu ni kushinda kwa mambo yenye haina faida. Nafika jioni wanaenda. Wanashinda kwa mambo yenye haina maana, wanafika jioni. Siku gani akili yako itatulia? Siku gani akili yako itatulia? Siku gani utapokea uwepo wa Bwana? Siku gani Roho wa Mungu atashuka ndani yako? Siku gani utanena kwa lugha mpya? Siku gani utatunga wimbo mpya? Siku gani utabadilika? Bwana asifiwe. Huwezi kubadilika kama hujajibadilisha. Utajibadilisha na ubadilike. Lakini wewe mwenyewe umekuwa jiwe. Unajua yule anapenda hapa mchochezi ama umjui? Mwaka huu mwambie aha. Tena tunajua tu mama wataku hapa wanapenda tu utaku utaku. Niko niko. Anaanza kucheka kwanza. Mtu wa wengine anamjua. Anaanza niko yako, unajua ulikuwa kanisani kweli. Alafu ana kama ni mwerevu mwambie ni haraka. Nilikuwa naenda mahali. Wacha tukutane kesho. Lakini akimaliza ataanza mambo mabaya ya uongo, ya kuharibu, ya kukuvunja moyo, ya kuharibu kanisa, ya kuchafua watumishi, ya kuchafua bishop, ya kuharibu watu. Hebu angalia mwenye anapenda kucheka cheka, si umekaa karibu naye. Hata leo ndio hayo zinataka. Wewe unapenda kucheka cheka na unaongea vitu kama. Haleluya. Yeye Yesu alipoambia chukueni mawe mpige, na akainama, aliinuka, kila mtu ametoroka. Maana kila mtu alijihukumu ndani yake. Akasema kama mimi si mlevi, napenda kusengenya. Kama mimi si kusengenya, napenda hii na hii. Kama si hivi na hivi, napenda hii. Alafu watu wenye wanasumbua sana, wenye waliitwa majina ya manyanya na mababu. Hao watu bado hiyo mapepo imekaa tu kwa vile serikali alikuwa anafanyia hiyo bwana yake. Leo umechelewa kupiga church. Ile kina senge bado kunafanya kazi ndani yake. Nilikuwa nataka ile nguo nyingine kufahamu kesho. Nimeleta sabuni. Kule kushangazi kunyanyaa ndio kunakaa kwa huyo mwanamke sasa hataki kubadilika. Hey! Haleluya. Huyu mwanamke huyu alikuwa na dhambi moja ya kuzini. Na wewe zako tukianza kuhesabu. Haleluya. Na watu kama wewe wanasema arushwe nini? Wewe unataka kurushia wenzako mawe ama unataka kuwaombea wabadilike waokoke? Na unataka kuombea watu watubu waokoke, wewe umeokoka. Haleluya. Umeokoka. Kwani ujumbe sana watu wenye wanapenda kupigia simu. Hao watu ukitoka kanisani leo na anaanza pole pole tu. Unajua shetani to kama to soma alafu uone itakuwa imetosha.
Wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake, na yule mwanamke akasimama katikati. Na Mungu abariki maandiko.
Akabaki Yesu na huyo mwanamke peke yake. Baki wewe na Yesu. Ulisikia mtu akiimba ni wewe Yesu nimebaki na baki wewe na baki na wewe na nani? Yesu peke yake ndiye anaweza kutetea. Yesu peke yake ndiye atakutajirisha. Yesu peke yake ndiye atakuponya. Yesu peke yake ndiye anajua shida zako. Yesu peke yake ndiye atakupigania. Baki na Yesu.
Umeshazima kitabu. Wale walikuwa tena. Mungu awabariki sana. Wale walikuwa watumishi wenye walikuja kwangu jana. Haya, naanza na nyinyi niwaombee kwanza kuja. Kama hukukuja please baki penye huko. Tafadhali. Tunaombeanga watumishi alafu tuombee washiriki. Ambia Bwana kutendea yaliyo makuu mwaka huu uwe tofauti. Wacha roho mbaya, wacha uvivu, wacha chuki. Oh, haleluya, asante Mungu wa majeshi Baba, tunakuinua. Unaweza, hii ni madhabahu yako matakatifu Baba, ambao ni urithi ya kwamba kuna baraka hapa. Tunaomba baraka zako Mungu wetu. Tunaomba ushindi wako Baba. Tunaomba ushindi wako Jehova. Asante Baba. Tunaomba neema yako Baba, tunaomba ukuu wako Baba. Tunaomba ushindi wako Jehova. Neno lako Baba, ukazidi kupatia watumishi na kuwapatia nguvu. Mwaka huu popote wataenda wakinena neno lako, wanene kwa ujasiri. Wapatie mafuta matakatifu, wapatie hekima na mamlaka. Asante maana utatenda. Tunakuja kinyume cha kila kuwalemea, kuwanyemelea na kunifunga hata mimi kuwatenganisha. Tunakemea kwa jina la Mungu Baba kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Mungu amani abariki watumishi. Haleluya.